Mimi niko pale pale kwenye swala la faini. Kifungu hiki kinaongelea matumizi ya maji bila kibali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kifungu hiki cha matumizi ya maji bila, kwa consideration ile ile kwamba kuna watumiaji wa maji jimbo la Shinyanga mjini, kata ya Mwamalili, kuna watu wanalima kwenye bonde ambao ni chanzo cha maji na wanalipa 700,000 mpaka 900,000 kwa mwaka kupata kibali cha kutap maji kutoka kwenye bonde. Nikiwafikiria watu wangu wale wa Mwamalili na watu wengine wa nchi nzima ambao wanafanya shughuli hizo, kuwatoza fine kwa kwamba alitumia maji bila kibali, anasema, naomba nisome kwa kunukuu: In case the offender is a natural person, be liable to a fine not less than 2 million shillings but not exceeding 10 million. Akaenda mbele zaidi kwa upande wa taasisi sina shida. Shida yangu mtu wa kawaida hii faini ni kubwa. Kwa hiyo nilikuwa na mapendekezo yangu, naomba tubadilishe kiwango kutoka milioni 2 mpaka milioni 10 ije 500,000 mpaka milioni 2 kwa ridhaa ya waheshimiwa wabunge wenzangu na kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wote.
Kuhusu maslahi, wote tuko hapa kwa ajili ya maslahi ya Watanzania. Mimi nataka kuelewa jambo moja, Mheshimiwa Salome Makamba. Nadhani mwaka jana Waziri Mkuu alifanya ziara Pwani. Kulikuwa na mto Ruvu ulikuwa unataka kukauka. Na kimsingi Dar es Salaam ilikuwa uwe mgao wa hatari. Waziri Mkuu akaenda pale, wataalamu wakaenda huku na huku, wakakuta kuna watu wamejitengenezea mito kuelekea kwenye mashamba yao. Wamejitengenezea mito kwenda kwenye mashamba yao. Sasa hiki kifungu kinasema a person who diverts, yani mto ulikuwa unaenda kushoto, wewe umeamua kuupeleka kulia au karibu na kulia kidogo, impounds, store, abstracts or uses water without water use permit, commits an offense. Unataka mtu yule aliyehamisha mto, yani milioni 2 iliyowekwa hapa awekewe 500,000, amehamisha mto. Hichi kifungu sijui kama nao unacho hapo Mheshimiwa Salome, maana wewe umeenda moja kwa moja kwenye adhabu, kabla hapo mwanzo hujasoma atakuwa amefanya kosa gani. Hapo mwanzo umepasoma kweli Mheshimiwa? Umesoma na unaona anaye divert mtu adaiwe 500,000. Utoe ya ziada, lakini ule mfano uliotumia wa huko jimboni ama Shinyanga mjini hauna uhalisia kwenye kifungu hiki. Hauna uhalisia kwenye kifungu hiki. Kwa hiyo endelea na maelezo yako, lakini hebu liweke jambo hili sawa sawa tukuelewe kwa nini unataka tupunguze adhabu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naheshimu sana mwongozo wako. Najua na ndio maana naendelea kukua kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapotunga sheria ya nchi, tunatunga sheria ya nchi kuangalia uwezo na hali za watu wenyewe. Kama kulikuwa na concern ya Ruvu, tuna local government authority, wangetunga sheria ya Ruvu na watu wa Dar es Salaam. Hii sheria ni sheria ya nchi.
Mheshimiwa Salome, Mheshimiwa Salome, Mheshimiwa Salome.
Na ndio maana mimi Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Salome, ukishaitwa unasikiliza.
sawa.
Sheria inasema Water Resources Management Act. Water Resources ni sheria ya bunge. Local government kila mtu ajitengenezee, kila mtu na maeneo yake. Sasa jamani, tutafika kweli? Hii ni Water Resources Management Act ndio tunayo amend. Sasa mtu, nimeuliza tu swali jepesi, mtu aliyehamisha mto adaiwe 500,000 na anataka kusababisha watu mamilioni wasipate maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nisikilize tu utanielewa. Nisikilize utanielewa. Mimi
Nataka nikusikilize. Umesema wewe mwenyewe vizuri kwamba bunge liko live. Nataka nikusikilize na watu kule nje wawe wanapata picha halisi.
Yaani hamna shida Mheshimiwa.
Kwa hiyo lazima tuelezane vizuri.
Tunavyotunga sheria Mheshimiwa Spika, tunatunga sheria ya nchi. Mtu wa kawaida kwenda kumtoza faini ya milioni 2 mpaka milioni 10, Mtanzania wa kawaida, mimi kwangu naona ni hela nyingi.
Huyo wa kawaida anakuwa anafanya shughuli gani?
Kama
Ngoja twende taratibu.
sasa Mheshimiwa, si ungenisikiliza nimalize?
Subiri, subiri. Huyo Mtanzania wa kawaida Anayefanya shughuli yake itakayompelekea yeye kudivert mto wote ni nani? Na huyo ni Mtanzania wa kawaida kweli? Kwanza ana nguvu gani za kujenga miundombinu ya kuhamisha mto? Huyu Mtanzania wa kawaida huyu. Simenti kapata wapi? Mawe kapeleka na lori gani ya kuzuia mto? Mheshimiwa Makamba, nilikuwa na Mheshimiwa Kimei, lakini ngoja kwanza nimemuuliza swali. Huyu Mtanzania wa kawaida anayemzungumzia anayeweza kuhamisha mto.
Kwanza mheshimiwa, neno mto wote umeliongeza wewe, haliko kwenye sheria. Hawajaandika mto wote, wamesema na nitasoma.
Ngoja, ngoja.
Wamesema ndio.
Divert. Anaweza kudivert nini? Nini kinachoweza?
Hawajasema divert the whole dam.
Ngoja, ngoja. Nani anaye unachoweza kudivert ni kitu gani?
Yes, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna sehemu iliyoandikwa mtu ana divert.
Kisima.
Kwanza huwezi kudivert mto wote.
Soma hapa juu mheshimiwa, soma hapa juu.
Haiwezekani. Sasa inavyosomeka hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na ngoja, ulifuatilia ile ziara ya waziri mkuu? Maana unasema huwezi kudivert mto wote.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatunga sheria, umesema mwenyewe.
Ulifuatilia? Subiri, ulifuatilia?
Ziara tena waziri mkuu.
Umeleta mwenyewe hoja ya watu wako jimboni. Ulifuatilia ile ziara, Mheshimiwa Salome? Hukufuatilia, ndio maana hujui kama mtu ana uwezo wa kuhamisha mto wote. Kwa hiyo kwa sababu sisi tuna
Kwa mwenyekiti hawajaandika mto wote. Hiyo mto wote ni ya kwako Mheshimiwa Mwenyekiti. Humu ameandika tu ni damu ambaye mtu anaweza kudivert a dam, impound, so hawajaandika mto wote.
neno divert maana yake nini? Divert maana yake nini? Mheshimiwa Salome, divert maana yake nini?
Sasa ndio wote Mheshimiwa, neno wote ni kwa Kiingereza.
Kwa hiyo akihamisha sehemu ya mto ni Mtanzania wa kawaida na ni sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, si ungeniacha nikajenga hoja kwa sababu najua mwisho wa siku hoja yangu mimi ndo nashawishi bunge.
Hoja yako unaijenga, unapeleka picha, sio? Tuko kwenye kutunga sheria. Soma kifungu.
Sasa hata kama sio mwenyekiti, tuna uhuru wa kutoa maoni.
Soma kifungu kinachosema.
Nisome, na nasoma.
Tuko kutunga sheria, soma kifungu ndio tuelewane hapo.
Ndio nasoma.
Ndio maana nilikwambia umeenda moja kwa moja kwenye adhabu bila kushughulika na sehemu ambayo inaanzisha adhabu.
Ninasoma Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndio. Hapana Mheshimiwa, mimi nimesoma mswada wote na nitausoma tena.
Soma tangu mwanzo. Soma tangu mwanzo.
Anasema nianze, the Principal Act is amended by adding immediately after section 44 the following. 44A sub 1. A person who diverts dams, impounds, stores, abstracts or
Subiri, subiri. Baada ya neno divert kuna koma. Usiseme divert dam. Kuna koma, maana yake hayo ni maneno tofauti yanajitegemea.
ndio sawa. A person who diverts, kuna koma. Naweka koma, hamna shida mheshimiwa. A person who diverts, comma, dams, comma, impounds, comma, store, comma, abstract or uses water without water use permit commits an offense and shall on conviction. Niendelee mheshimiwa.
Endelea, si ndio kwenye hoja yako?
And shall on conviction, A, in case the offender is a natural person, be liable to a fine not less than 2 million shillings but not exceeding 10 million shillings, or to imprisonment for a term of not less than 3 months but not exceeding 6 months. Na kama nimeelewa na nilivyoelewa, mtu anaye divert au hizo mambo mengine ambayo atafanyika kwenye chanzo cha maji ndio atapewa hiyo fine. Na huo ndio msingi wa hoja yangu kwamba ukisema mtu ambaye anatumia water permit without water use permit.
Sawa, tuanzie hapo. Ngoja, ngoja ili tuende vizuri. Mheshimiwa Salome, ili tuende vizuri, haya maneno nilikukumbusha kuhusu koma. Maana yake hiki kifungu unaweza kusoma hivi: a person who diverts water without water use permit commits an offense. What sort of water can you divert if it's not a river? Can you divert any other form of water? Can you?
Nijibu mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Malizia hoja yako sekunde 30.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia hoja yangu, mtu wa kawaida, a natural person, kumchaji shilingi milioni mpaka 10 kwa sababu tu amedivert, amefanya dam, ameimpound, amestore, kutunza, ameabstract au ametumia maji bila kibali, ni adhabu kubwa. Na mapendekezo yangu badala ya
Dam ni nini Mheshimiwa Salome? Dam. What is a dam?
sijui mheshimiwa ni damu.
What is a dam?
Badala mapendekezo yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, ili mpitishe, badala ya kumchaji milioni 2 mpaka milioni 10, mtu yule adhabu iwe 500,000 mpaka milioni 2. Hayo ni mapendekezo yangu Mheshimiwa, unaweza kutuhoji. Inawezekana kuna wengine
Waheshimiwa wabunge, hii sehemu ya 11 kifungu cha 11 kina marekebisho ya serikali na kina marekebisho ya Mheshimiwa Salome Makamba. Anayeafiki marekebisho ya Mheshimiwa Salome Makamba ya kupunguza adhabu kwa mtu ambaye amefanya haya makosa yaliyotajwa hapa aseme ndio. Asiyeafiki aseme sio. Nadhani waliosema sio wameshinda.